Sema amen.
Say amen.
Amen.
Kuna watu mko hapa na kuna watu wako makaburini, walitakiwa kufanya mambo makubwa, kugundua vitu vikubwa, lakini hawakupata mlango wa mtu kuwaelekeza nini cha kufanya ili kitu gani kitokee.
There are people who are here, and there are people who are in the tombs. They are supposed to do great things, to discover great things, but they did not get a door of somebody to instruct them what to be done for what to happen.
Tutawaelekeza kwa jina la Yesu Kristo.
We will lead you and instruct you in the name of Jesus.
Amen.
Tutawaelekeza kwa jina la Yesu Kristo.
We will instruct you in the name of Jesus Christ.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema nabadilisha lugha yangu,
Raise your hand and say, I change my language, and my issues will change.
mambo yangu yatabadilika. Sasa imani, imani ni lugha, ni lugha ya moyoni.
Now faith, faith it's a language. It's a language of the heart.
Sikiliza, anasema ukimwamini kwa moyo wako, kwa maana ukiamini kwa moyo au kwa moyo mtu huamini.
Listen, it's saying, if you believe with your heart, for if you believe with your heart, or by a heart somebody
Yes.
Neno kwa moyo huamini, tafsiri yake kwa moyo mtu huongea.
believes, the word by heart somebody believes, its interpretation,
Yes.
by the heart somebody speaks.
Yes.
Hello.
Amen.
Hello?
Ndio maana kusoma pale juu anasema kuna haki, kuna haki inayopatikana kwa sheria.
That's why when you read the previous verse, it says, there is a righteousness that is found by law.
Sheria inaongea kwamba ukiua unauawa.
Law speaks that if you kill, you'll be killed.
Sheria inaongea ukifanya hivi utapata hivi.
Law speaks. If you do this, you'll get this.
Sheria inaongea.
A law speaks.
Sheria ni lugha.
A law is a language.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Sheria ni lugha inayoongea kumpa mtu haki na kumtoa mwingine kwenye haki sio haki.
Law is a language that speaks to give somebody rights and to take somebody else to that is not the right.
Sheria inaongea.
A law speaks.
Ndio maana ukienda mahakamani ni sheria zinacheza kwa maongezi ya kisheria.
That's why when you go to court, it's law. They're playing by the language of law.
Hata hakimu anapokuhukumu anakuhukumu kwa lugha ya kisheria
Even when the judge judge you, it judge you through the language of law
kulingana na kifungu fulani.
concerning a certain section that you have done this, by that section, you are condemned with this how many years?
Umefanya kosa hili kwa kifungu fulani, unahukumiwa miaka kadhaa. Ni lugha.
It's a language.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Say amen.
Hebu sema lugha.
Say language.
Lugha.
Hawezi kukufunga bila lugha ya kisheria.
They cannot bind you without the language of law.
Na ukiona umeonewa, ndio maana una appeal kwamba lugha haijatumika vizuri, lugha ya sheria.
And if you see that they have afflicted you, that's why you appeal. That they did not use their language properly. The language of law.
Sasa kuna lugha ya sheria ya kibibilia kwamba mtu akifanya hivi
Now there is a language of law or biblical. That if somebody does this,
Yes.
ataishi kwa hiyo,
Yes.
they will live by that.
ndio itakayomfanya abadilike, ndio itakayomfanya awe mtu mkuu, ndio itakayomfanya asifike mahali au afike,
That will make them change. That will what make them to be great.
Yes.
That will make them reach somewhere or not to reach.
ndio itakayomfanya apandishwe cheo asipande.
That will make them to be promoted or not.
Soma.
Warumi 10 kuanzia mstari wa 5.
Aha.
Kwa maana Musa aliandika juu ya haki itokayo kwa sheria.
Romans 10 from verse 5.
Rudia tena.
Kwa maana Musa aliandika juu ya haki itokayo kwa sheria.
Kiswahili cha kisasa.
Anasema kuhusu kuwa mwenye haki kwa kutimiza sheria.
Kuwa mwenye haki kwa kutimiza sheria.
Musa aliandika hivi.
Kuwa mwenye haki kwa kutimiza lugha ya sheria,
To be righteous by completing the language of law.
kutimiza maneno ya sheria.
To complete the words of law.
Musa aliandika kuwa mwenye haki.
Moses wrote. To be righteous.
Maisha, maisha yote yanahusiana na haki.
Life, all life, it concerns righteousness.
Ndio. Yes.
Hello.